Asante sana mtazamaji popote pale ulipo. Baada ya taarifa kochokocho za mbiu ya KTN, ni fursa adimu na adhimu ambapo nakukaribisha kwa moyo mkunjufu uandamane nasi hadi tamati kwa kipindi chako cha kila Jumamosi, Dau la Elimu. Hujambo na karibu. Jina langu ni Franco Tieno, ambapo hii leo basi tumevuka milima na mabonde hadi katika kaunti ya Kajiado nikiwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Africa Nazarene ambao tumejumuika nao hapa. Nazarene hoye! Hoye! Na wanafunzi hao ambao tumejumuika nao, kwa maana kuna mada ambayo mahususi tutakuwa tunazungumzia hapa hivi, nikiwa na wageni wangu hapa katika jopo hili la kuchambua mawili matatu katika kipindi hiki cha leo. Kando yangu hapa ni kijana barubaru ambaye anaitwa, jina lake ni Brian Sainzoga. Sainzoga ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Technical University hapa jijini Nairobi. Anachukua fani ya uhandisi, mechanical engineering. Asante sana. Alafu kando yake si mgeni machoni penu nyinyi watazamaji wa Dau la Elimu, ni mwalimu na vile vile ni mshauri nasaha mwanasaikolojia Susan Gitau. Karibu Susan. Haya, kando yake ni mwalimu Tom Kimbaraza, mwalimu ambaye anatajika sana katika masuala ya ufundishaji katika shule ya sekondari ya Alliance. Mwalimu, karibu.
Nashukuru sana kaka Frank.
Naam, basi asante sana mtazamaji, ndio wageni wangu hawa ambao tunajumuika nao vile vile na wanafunzi hapa ambao tutakuwa tunazungumza kuhusu elimu ya juu hapa nchini Kenya. Popote pale unapotutegea basi macho yako na masikio katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dar es Salaam, Tanzania, watazamaji na mashabiki wa kipindi hiki, nawapa kongole na shukran sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Haya basi, ningependa kuwafungulia jamvi hili kwa kuanza kuuliza tu maswali kwa hawa wanafunzi hapa kwamba chuo hiki cha Africa Nazarene ni chuo ambacho kinasifika sana kwa nidhamu. Sijawahi kusikia mgomo wowote katika chuo hiki. Labda yule ambaye ana kinasa sauti atuambie kwamba jina lake nani, alafu chuo hiki mnafanyaje mambo hapa bwana?
Majina ni Moses Maina.
Maina changamka bana. Ai. You are killing the show, man. Endelea.
Nazarene najulikana kwa tabia njema, hiyo si jambo geni.
Ndio.
Kwa sababu foundation inakuwa kitu muhimu sana, na foundation ya Nazarene ni maneno ya vitu tusemaje, vitu zinahusikana na mambo ya kanisa, mambo ya dini kabisa.
Mambo ya dini. Kwa hiyo mnasisitiza dini kabisa. Aha.
Actually tunakuwa na siku ya kwenda kanisa Tuesdays, Thursdays ni very compulsory. You're not supposed to, haufai kukosa kwa njia yoyote. So the reason why hakuna mambo kama hiyo kwa hii shule ni kwa sababu ina msingi poa.
Aha. Mtazamaji, vile vile ningependa kujulisha kwamba wanafunzi hawa wako makini sana katika masuala fulani ya utamaduni. Ndiposa basi ukiwaangalia kwa makini sana wamevalia katika hali ambayo ni maalum. Basi ningependa kumpa fursa yule binti pale atueleze kwamba hii leo mbona naona mmevaa kiaina fulani ambayo ina Hebu jina lako.
Naitwa Tabitha Kamau.
Ndio Kamau.
Tumevalia hivi kwa sababu leo ni siku ya kusherehekea ama nitasemaje, tamaduni zetu za maybe za enzi za kitambo au shule uliokuwa kitambo.
Ndio. Ah.
Ni wiki ya Cultural Week katika shule yetu ambapo kila siku iko na theme yake ya kitu mtavaa, alafu Friday ni siku ya kuchagua Mr. and Miss Nazarene.
Aha.
Yeah, climax.
Kwa hivyo leo ni old school.
Leo ni old school.
Oh, how old is old? Asante sana mtazamaji, hawa ni wanafunzi ambao wananisisimua katika kipindi hiki, manake Dau la Elimu ni kipindi ambacho watu tunatagu sana, tunazungumza na wageni wetu na tunashukuru kwamba uongozi wa chuo hiki cha Africa Nazarene umetukubalia fursa ya kuzungumza masuala ya elimu katika eneo hili. Basi ndiposa ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana viongozi wanaosimamia chuo hiki kwa kutupatia fursa hiyo. Haya, alafu sasa nije sasa kwenye mada yenyewe. Dada Susan Gitau, wewe kwanza ni mwalimu vile vile hapa, mhadhiri, si ndio?
Mimi ni mwalimu department ya ushauri.
Ehe. Aha. Kwa hivyo unawashauri namna ya kuvaa, namna ya kuzungumza na watu.
Lakini leo amevaa culturally.
Leo ni culturally.
Hiyo.
Uliwashauri hivyo manake wana Basi ningependa kukuuliza mwalimu, tunapozungumzia elimu ya juu humu nchini, sijui kama kuna hatua ambazo zimepigwa zinazokufurahisha ama kuna mapungufu fulani ambayo yanajitokeza.
Na mambo yamesemekana yatabadilishwa katika elimu. Venye yamesemwa ni mazuri. Manake wasema wanafunzi hawatakuwa wakienda chuo tu, Ama shule tu wawe wanasoma tu kupita mitihani, ili hali tunataka kujenga talanta zao. Tungependa pia kuwaonyesha shule na kusoma ama elimu si mitihani peke yake. Lakini nahofia kwamba nasikia kuna shule zimetengwa ambazo ziko projects, ziko pilot projects. Sijui ni zipi, ningependelea kutembea moja. Sijaona mtaala mpya utakuwaje. Na pia kama chuo kikuu nilikuwa nauliza uliza, lakini najua tutakuwa na mwenye anahusika sana na mambo ya kuelimisha walimu atakuja, lakini mimi sijui mwalimu kama yeye ametayarishwa vilivyo ndio awezi kufuatana na ule mtaala mpya wa elimu ambao utakaoanza mwaka ujao. Lakini napendelea wanavyosema, mitihani imefanya wanafunzi wengi wakuwe na wasiwasi na pia hata wazazi, walimu pia. Kwa hivyo kama inaweza kuwa elimu italenga mwanafunzi binafsi, manake wakisema ule mtaala mpya ndo nauona mimi. Mwanafunzi atachukuliwa kama mwanafunzi binafsi. Langu nimekuambia kusema ni jambo mzuri sana. Wakumbuka wakati mtaala wa 844 ulipokuja, tulikuwa tunaona nchi yetu ya Kenya tutakuwa na wahadisi kama hawa, watu ambao wanajitegemea.
Naam.
Hakuna jambo kama hili tumeona hasa. Kwa hivyo mimi nahofia tena isikuwe ni kuongea mawazo mazuri tukawa na shida, tunatoka na mawazo mazuri lakini kutekeleza iwe ni shida.
So ningependa nimuulize Mwalimu Tomkim hapa hivi.
Naam.
Mwalimu Tomkim, kwa sasa elimu ya juu inaonekana kwamba haiwasaidii sana wanafunzi, maanake anapofuzu kutoka chuo kikuu, baadaye pale akienda kuomba ajira katika ofisi fulani hawezi kujieleza kwa mfululizo kwa lugha ya Kiingereza. Anashinda akisema akitapatapa as in, you know, as in, sijui, nitakuja kwenu baadaye mniambie maanake.
Ako hapa.
Kusema ukweli, elimu ya siku hizi utapata mwanafunzi ameupasi mtihani wake vizuri, amepata shahada ya kwanza ya juu, kisha akifika nyanjani kazini inakuwa ni tatizo kwake kuweza kutekeleza, ukilinganisha na wale wanafunzi ambao wamesomea shahada, diploma mahali kwingine hivyo.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo unaona elimu ya sasa kwa wingi imeegemea upande wa mitihani. Unapata mwanafunzi anaenda mahali anakariri yale matini ambayo amefunzwa na wahadhiri wake, kisha baadaye anaenda kupata A masomo yote.
Alafu nayasahau hapo.
Kisha wengine unaona kama ni shuleni hata tunawaleta katika mazoezi ya kufunza, inakuwa ni shida kwao kusimama mbele ya wanafunzi na kuanza kuwajuvya hivyo.
Enda zake.
Na wengine pia unapata mhandisi pia amepata first class, lakini umpeleka nyanjani tu hivi, kila kitu anauliza hapa tunafanya namna gani? Sasa unaanza kushangaa huyu imekuwa vipi ile?
Anaboroga kweli.
Kwa hivyo ni bora ule mtaala ambao umependekezwa uweze kutiliwa maanani, na tukienda mashinani ifuatiliwe. Maanake ukiangalia ule mfumo wa 844 ulipoanza ulikuwa ni mzuri sana. Wewe ukiangalia, si tulifanya ile 844, lakini masomo ambayo tulifanya na yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya yalikuwa na umuhimu mkubwa sana. Lakini kuanzia mwaka wa 2006 hata practical biology, unaona biolojia wanachora vitu kwa karatasi, na sisi tulikuwa tunapasua samaki, tunapasua chura, tunaangalia, tunafanya vitu kama hivyo.
Ndio.
Ilikuwa ni hali halisi ya maisha. Kwa hivyo kuna mahali ambapo kidagaa kimetuozea. Naam.
Ndugu Sayinzoga, hebu wewe ukiwa sasa mwanafunzi ambaye hivi karibuni unahitimu na utaanza sasa kutafuta ajira hapa nje, sijui kama wewe mwenyewe umeridhika kwamba elimu uliyopokea ni elimu ambayo imekunoa, imekupatia makali ya kuja katika uwanja wa kutafuta ajira vizuri ili ukubalike na mwajiri wako.
Shukran sana Mr. Frank. Kusema kweli naweza sema siwezi nikasema nimepata yote ya 100% kwa 100. Kwa sababu kwa njia moja naweza nikalaumu serikali, haikuwa na ule mpango wa kuweza kudhibiti kile kiwango cha ama idadi ya wanafunzi ambao wanaweza ingia katika chuo kikuu kufanya kosi fulani. Kwa mfano, kosi ya uandishi hii yenyewe ambayo mimi nafanya inahitaji uwe mzuri katika ujuzi wa kiufundi, technical skills, kushinda ile karatasi, ile theory ya darasani.
Ndio.
Lakini kutokana na ile idadi ambayo wanafunzi wako wamefuzu katika hiyo kosi ni wengi in such a way that hauwezi ukienda workshop Mko wengi kushinda zile facilities.
Wewe unachukua kozi gani kwanza?
Mechanical engineering.
Hiyo sasa ndio nini sasa?
Nafanya plant option. Plant option ya hizi ma factories.
Plant option. Aha.
Yeah.
Uhandisi wa mambo na viwanda hiyo.
Uhandisi wa mambo ya viwanda.
Kwa hivyo hakuna karakana za kutosha.
Aha.
Karakana ipo lakini tuko wengi. So wanafunzi ni wengi kushinda zile facilities. So inapata wakati mnapita tu through theory.
Theory.
Wow.
Yeah.
Wow.
So serikali ni vyema ingeweza kuwa na yeah.
Ambapo hiyo ni hatari sana hiyo. Ah.
So niweza toka nje, itabidi nikuwe na ile what we call internship. Ile ambayo napata uzoefu wa ule ujuzi wa reality sasa.
Aha.
After some time ndio nikuwe sasa niko sawa.
Aha.
I think ni kwote kwa wanafunzi wote chuoni, vyuo vikuu vyote.
Nikirudi hapa kwenu, sijui nyinyi wanafunzi mmewahi kujiuliza kwamba maisha ya chuoni ni tofauti na pale nje? Mnamfahamu bwana mmoja anaitwa mheshimiwa mbunge wa eneo fulani ambaye alitusitusi watu juzi na kadhalika? Manake haya maisha kama mmeyazoea katika chuo kikuu alafu yapeleke pale nje, huwa mnaona kuna tofauti hiyo? Naomba niongee na wewe, ndio wewe. Jina lako? Oh, chukua kinaza sauti.
Kwa majina naitwa
Utasimama, simama tafadhali. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Josephine Nanjara Nyaga.
Ehe.
Naam.
Maisha hapa nje hapa. Maisha hapa chuoni na pale nje ukiyalinganisha, unaonaje wewe?
Nikilinganisha maisha hapa shuleni na hapo nje, unapata ya kwamba hapa shuleni hakuna hatua yoyote ukifanya anything wrong, hakuna hatua yoyote ambayo unachukuliwa. Hata ukimtusi mwenzako hakuna hatua ambayo unachukuliwa. So pia ukitoka pale nje unadhania ukifanya vile vile wale watu ambao wako huko nje hakuna kitu ambacho wanaweza kufanyia. So ile hali ambayo, ile tabia ambayo umekuwa ukieneza hapa shuleni pia ndo ambao unaenda kueneza pale nje, lakini sidhani kama hiyo tabia ni mzuri hata kidogo.
Kwa hivyo dada Nyaga, hapa ndani tunazungumzia elimu ya juu. Kwa hivyo hii elimu inakuandaa kuwa mtu ambaye kutoka pale nje ni mtu una madharau na mapuuza hapa na pale katika jamii.
La.
La. Unaonaje?
Naomba dadangu hapa ataweza kunisaidia tafadhali.
Ehe. Akusaidie huyo.
Ama hakuelewa swali.
Labda hamkuelewa swali. Nazungumza kuhusu elimu ya juu. Je, hii elimu tunapozungumza elimu ya juu hapa nchini Kenya inakuandaa how does it prepare you to fit into the society out there after your graduation?
Kwa majina naitwa Lois Piloya Jeremiah.
Lois?
Kwangu tuseme masomo ya huku
Ndio.
hayatakufunza yani uende uanze kutusi watu.
Naam.
Kwa mfano huku tuna our motto ni "What begins here transforms the world." Hauwezi kuwa msumbufu huku humu na uende pia ukuwe msumbufu huko.
Ndio.
Hapo ni kumaanisha nidhamu yako imo chini sana. Lingine ni tunafunzwa kuwa watu wa, unajua nyinyi mnaondoka kazini, si tunachukulia mmo. Tukiwa na tabia mbaya tutawezaje saidia wengine ama wenye wanatufuata ama wenye hawa wadogo? Tabia zetu pia tunafaa kuiangalia sana.
Na nikiwa ningali papa hapa kati yenu hapa. Kwa nini wewe unaweza keti sasa? Kwa nini lugha za wanafunzi mnaohitimu kutoka vyuo vikuu siku hizi ni lugha hohehahe tu, lugha hivi hivi tu, lugha ambayo haizingatii mantiki ya mawasiliano? Mko tu like seriously? Really? Hizo ni nini huwa mnafanya hivi? Naomba mtu oh my gosh, hebu ongea wewe. Bwana wewe. Elimu ya juu inakuandaa kwa ajili ya mawasiliano bora pale nje.
Kwa hilo jambo nitaongelea specifically hii shule. Hii shule ina wanafunzi kutoka nchi tofauti. Ina wanafunzi kutoka Burundi, ina wanafunzi kutoka Congo, Kenya, Nigeria, nchi zote. Kwa hivyo kusema lugha hapo ni specifically university. Tena hapo inafika mahali ni wewe mwenyewe personally. Ni vile unachukulia. Mimi mtu kama mimi course ile nafanya situmii Kiswahili sana. Mimi nilichagua kutumia Kiingereza na si Kiswahili ndio nilipenda, lakini actually Kenya ilinifanya niingie kwa sheria. Nafanya law.
Wewe ni mwanasheria.
Kosi ile ilinisaidia kuchukua
Unasoma articles and sub articles.
Subject ile ilinisaidia kufaulu ndio nichaguliwe kwa sheria ni Kiswahili, si Kiingereza.
Ndio.
Lakini language ile inatumika sana huku ni Kiingereza. Watu wamepuuza Kiswahili sana. Kiswahili kimebadilishwa. Kuna hiyo sheng yenye tunatumia, mimi nikiwa mmoja wao. So lugha ile inatumika sana tutasema ni Kiingereza. Hiyo ndio maana sasa Kiswahili kinapuuzwa. Hiyo ingine, like seriously, hiyo umesema, hizo mimi sizielewi kwa sababu mimi mwenyewe situmii hizo, hapo siwezi ongelea kuhusu hiyo. Alafu jambo jingine ni hiyo ya tabia. Kuna hilo swali ulikuwa umeuliza.
Ndio.
Ningependa kuongezea kitu kuhusu kwa hilo bado. Tabia ningesema ni vile mtu anakuzwa. Kwa kila watu watano, in every five people they can't lack one mad person. Hakuwezi kosa samaki mbaya mmoja kwa wenye samaki mmoja Arabu ya nzima kweli.
Naam.
Sasa shule kama hii ina wanafunzi wengi sana, wengi sana. Kwanza saa hizi kama vile government imepatana na shule, wanasaidia wanafunzi wengine wenye walikosa nafasi kwa these public universities na wamehitimu. Kwa hivyo population ni kubwa sana, so haujui ametoka wapi, huyu anakuja na njia yake, huyu anakuja na njia yake. So hapo hata shule ikitaka kusaidia aje, hata dini ikuwe juu aje, tunafunzwa maadili na kila kitu, mwisho inarudi kwako, ni wewe personally, ni kile ambao utaamua, sitafuata hii ni mbaya, nitafuata hii ni mzuri.
Naam, ningependa basi tuchukue fursa hii kuzungumzia swala la fake papers ama karatasi gushi ama vyeti gushi. Taifa la Kenya limeshuhudia visa kadhaa vya hapa na pale, watu wanagushi karatasi. Kwa hivyo hiyo kwa njia moja kwangu mimi naona ni kama tunatusi elimu ya juu, kwamba bora upate tu karatasi. Kwa hivyo haijalishi kwamba labda kama haukupitia chuo kikuu, lakini ushakipata hicho kijikaratasi basi we. Madam Susan, swala hili lilitokea wapi na tatizo limeanzia wapi?
Haya mambo ya fake papers, mimi nasema ni administration. Tuseme kama ni vyuo vikuu.
Ndio.
Mtu ameingiaje? Registrar anajua ameingia. Kama ni ile list ya wale wanafunzi waliingia huu mwaka ama huu muhula, wanajulikanaje? Na ningetaka kusema kuna mambo ambayo yanachangia sana. Wakati nilisoma, sijui kama wao tulisoma, nimesikia hata wewe ni 844 mwalimu.
Mwanzo, mwanzo.
Ungekuta unamaliza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wengine wa tatu, na hauna hata transcript yako. Haujui venye umekuwa ukifaulu. Mambo ya kuchukua fake papers, utajua tu, wewe enda uchukue hayo makaratasi, upewe hizo certificates, ukitoka pale nje tutakujua tu. Na wacha niambie watu, ni wewe tu utapata aibu. Maanake kuna wao si wameshikwa.
Naam.
Na hasa ukifika mfumo wa siasa, ndio unajua wengi ndio wale, na zile vyuo vinataka kudanganya pia zinawaleta ati fulani fulani alipitia hapa. Tunatakiwa tuheshimu elimu.
Kweli.
Nikiangalia venye mimi nilisoma, na pia wewe, cause nakusikiza sana, na mwalimu hapo Alliance.
Ndio.
Sana sana si mambo ya mali, lakini ni kana kwamba siku hizi hii karatasi ya elimu imetumika watu kupata pesa. Na ninaomba wale ambao pia wako pale nje wanaowaajiri, huwezi fuatilia. Nimefurahishwa na Makerere University.
Ndio.
Venye iligundua kuna jambo haliendi vizuri, haikuona haya, inasema tunataka kujua. Kwa hivyo mimi naomba, hebu imagine wakili kama huyu ametoka pale na ni karatasi fake. Si atakunyonga hata kama hujafanya kitu. Wengine wanaachilia wahalifu ambao wananyanyasa wamama ama watoto. Niko kwa hilo swala la ushauri, eh? Naonanga hayo mambo. Ama makesi ambayo yanaleta vurugu katika nchi. Mtu ako na karatasi fake hajui afanye nini. Kwa hivyo mi naomba, ama tuseme hawa wahandisi hao. Huyu ni wa mambo ya viwanda.
Yeah.
Kuna wale sasa wa mijengo. Tumewaona majengo hayawezi takiwa kuporomoka.
Ikiwa kuna hapo
kuna uhai pale.
Majengo yanaporomoka, kwa hivyo kuna labda watu wako na fake papers.
Si ndio? Ama washauri wa siku mbili. Siwezi linganishwa nao.
Hiyo nitasema.
Ndio.
Anaenda pale anafanya kosi ya wiki 2 ya HIV. Anajiita mshauri.
Yes, sasa ni
Ukimuita shule kwanza anakuitisha 50,000.
Ndio.
Ndio kufanya ile kazi. Tunatakiwa tujue. Kuna kitu ingine tumeua professional bodies.
Yes.
Tumeziua Kenya. Tunatakiwa zizinduliwe tena. Kwa sababu hizo professional bodies hutakiwi huyu akitoka, akifuzu kutoka masomo yake kama venye wakili wanafanya. Akishatoka anaingia School of Law.
School of Law.
Anajulikana.
Huyu akitoka
Madaktari pia.
School of Engineering.
Tulikataa hiyo.
Mlikataa nyinyi?
Miaka 7 shule ni mbaya sana.
Miaka 7.
Walikuwa sikia siasa.
Mtazamaji, ningependa tuchukue mapumziko mafupi. Tukirejea basi mada hii itakuwa inapanuliwa vizuri tu. Tutafafanua kabisa tujue kwamba je, kwa Kenya wanapaswa kufanya nini ili endapo mtu anakuwa ni mtu wa kuwa na karatasi zilizogushiwa, je, zipo mbinu za kutumika za kufanya ili serikali ijue kwamba mtu fulani anapotuma ombi la kutafuta kazi mahala fulani, tufanye mbinu zipi ili tumjue mara moja kwamba je, huyu ni halali ama si halali. Usiende mbali, kipindi cha Dau la Elimu tu katika Chuo Kikuu cha Africa Nazarene.